Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Urusi imesema kwamba lazima ijiandae kwa makabiliano ya muda mrefu na Marekani na imetuma maonyo mara kwa mara kwa Washington juu ya mgogoro wa uhusiano. Hii ni kauli ya naibu waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov aliyenukuliwa akisema siku ya leo Jumanne. Urusi wakati huu imekuwa ikijilinda dhidi ya Marekani na NATO, lakini pia hata rais wake Vladimir Putin mara kadhaa ameitaja Marekani kama adui wake namba moja, lakini akisindikizwa na washirika wengine wa NATO na nchi nyingi za Magharibi. Hata hivyo, uhusiano mbaya kati ya Marekani na Urusi ulianza tangu kipindi cha vita baridi, ambapo viongozi wa enzi hizo walikuwa wakitishiana mara kwa mara, ingawa hawajawahi kupigana vita vya moja kwa moja. Katika kipindi ambacho kidogo wapigane moja kwa moja, huenda ni kipindi hiki cha vita baina ya Warusi na wa Ukraine, pale ambapo Marekani ilipeleka makombora ya masafa marefu nchini Ukraine ambayo yalitakiwa kurushwa hadi nchini Urusi, jambo ambalo rais wa Urusi Vladimir Putin alisema endapo makombora hayo ya ATACMS ya Marekani yatarushwa hadi nchini Urusi, ni wazi Marekani imetafuta vita na Urusi na kwamba hapo ndipo vita ambavyo vitaanza baina ya Urusi pamoja na Marekani. Hata hivyo, baada ya kuona msuguano ungekuwa ni mkubwa sana, rais wa Marekani Joe Biden akaona isiwe tabu, akaona kuachana na mpango huo, na hata pale Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, alipotaka apate ruksa kutoka kwa Marekani waliompa makombora hayo kuyarusha hadi katika ardhi ya Urusi, Marekani ilimkatalia. Vita vya Urusi na Ukraine vimedumu kwa miaka 2 unusu, vimesababisha makabiliano makubwa zaidi kati ya Urusi na nchi za Magharibi tangu mgogoro wa kombora la Cuba wa mwaka 1962 unaozingatiwa kuwa huenda ingekuwa ndio vita ambavyo vingezuka baina ya Marekani pamoja na Urusi. Lakini ni moja kati ya makombora ambayo yalitengeneza vita baridi na kuja kwenye vita vya makusudi vya nyuklia. Mzozo huo unaingia kwa kile ambacho maafisa wa Urusi wanasema ni hatua hatari zaidi hadi sasa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akiwataka washirika wa Kiev kwa miezi kadhaa kuiruhusu Ukraine iweze kufanya mashambulizi ndani ya Urusi, jambo ambalo Moscow imekuwa ikitoa vitisho kwa nchi hizo za Magharibi. Ryabkov ambaye anasimamia udhibiti wa silaha na uhusiano na Washington alisema Moscow haikuwa na udanganyifu wowote kuhusu uhusiano kutokana na makubaliano ya pande mbili dhidi ya Urusi nchini Marekani. Lazima tujiandae kwa makabiliano ya muda mrefu na nchi hii. Tuko tayari kwa hili kwa kila maana, Ryabkov alinukuliwa na shirika la habari la serikali RIA. Tunatumia ishara zote za onyo kwa mpinzani wetu ili asidharau dhamira yetu, Ryabkov ameongeza. Rais Vladimir Putin alizionya nchi za Magharibi wiki iliyopita kwamba Urusi itatumia silaha za kinyuklia katika makabiliano dhidi yao na itatumia makombora ya kawaida pia wakati ikipambana na maadui zake nchi za Magharibi. Hata hivyo, imesema kwamba Moscow itachukua shambulio lolote dhidi yake linaloungwa mkono na nguvu za nyuklia kuwa shambulio la pamoja ambalo limelengwa na nchi za Magharibi kuirushia nchi ya Urusi. Jambo hili limeyafanya mataifa hayo ya Magharibi kuona kwamba ili kusiwe na changamoto nyingi na vita katika ulimwengu wa sasa, ni bora baadhi ya mambo wakayaacha. Miongoni mwao ni pamoja na utumizi wa makombora haya masafa marefu ya Storm Shadow kutoka Uingereza na yale ATACMS kutokea nchini Marekani. Na hili pia lilifanya Ujerumani kuacha kupeleka makombora yake ya Taurus ambayo pia ni ya masafa marefu ya kuweza kuiruhusu Ukraine kuyarusha hadi nchini Urusi, lakini likataa kata kata kuipa Ukraine kutokana na kuona kwamba pengine hii itazua mambo makubwa zaidi katika ulimwengu wa sasa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Nawe unayo nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.